Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu zangu, katika hali ambayo sio ya kawaida sana kutokea, imeripotiwa kutoka Dodoma kwamba Rais Daktari John Pombe Magufuli amemtumbua ama kumtengua katika nafasi yake ya mkurugenzi mkuu wa wakala wa mabasi ya mwendokasi DART, anaitwa Ronald Lwakatare, na kumteua meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Singida anaitwa Leonard Kapongo. Lakini dakika 10 tu baadaye rais akaamua kubatilisha uamuzi wake. Yaani kwamba alikuwa ameshamtimua kazi ama kumtimbua, kumtumbua, kumtengua, yote maneno ambayo yana maana moja. La dakika 10 baadaye ikatangazwa tena kwamba hapana, rais ameahirisha kumtumbua, ingawa ilikuwa ishatangazwa. Na hali hiyo imetokea wakati waziri wa ofisi ya rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI anaitwa Selemani Jafo alipowaambia waandishi wa habari jijini Dodoma kuhusu kutenguliwa ama kutumbuliwa kwa mkurugenzi huyo. Lakini dakika 10 baadaye, mara baada ya kumalizika kwa mkutano huo kati ya waziri Jafo na waandishi wa habari, waandishi wa habari waliondoka kabisa katika eneo lile. Walipofika maeneo ya getini ambako alikuwa anafanyia mkutano Mheshimiwa Waziri Jafo, waliitwa na kuambiwa kwamba waliporejea katika ukumbi ule, Waziri Jafo alizungumza nao tena kwa mara ya pili, akawaambia kwamba bwana, kuna mabadiliko kuhusu taarifa hiyo kwamba mkurugenzi huyo aliyetumbuliwa ataendelea na shughuli zake kama kawaida, ila anatakiwa kujitathmini upya. Sawa Akaambiwa kwamba anatakiwa ujitathmini upya. Lakini akatoa onyo kwa mtendaji mkuu wa mamlaka ya mawakala wa usafiri wa mabasi hayo yanayoenda kasi jijini Dar es Salaam DART, Mhandisi Ronald Lwakatare, kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake na kumtaka kujieleza ni kwa nini ameshindwa kumsimamia mtoa huduma UDART. Pia Mheshimiwa Jafo amemwagiza naibu waziri wake Joseph Kagunda leo kufanya kikao kitakachojumuisha mtendaji mkuu wa DART pamoja na mtoa huduma UDART ili kuweza kubaini matatizo makubwa ambayo yamekuwa yakichangia huduma hiyo kudorora siku za hivi karibuni. Usafiri huu umekuwa ni neema sana kwa wakazi wa Dar es Salaam ambao wengine walikuwa wanatumia zaidi ya masaa 3 kutoka Kimara kwenda Posta, lakini leo hii kupitia usafiri huu wanatumia takriban dakika 40 hadi 45. Hivyo hatuwezi kuacha huduma ziendelee kudorora kwa kiasi hiki, anasema Jafo. Pamoja na kumwagiza naibu waziri, pia Jafo amemtaka katibu mkuu TAMISEMI Musa Iyombe kufanya uchunguzi katika ofisi ya DART ili kuweza kuona kama wapo watendaji ambao wanakwamisha huduma hiyo ili kuweza kuwaondoa na kutoa nafasi kwa wengine watakaofanya kwa ufanisi. Waziri Jafo amesema kuwa onyo hilo kwa mtendaji mkuu wa DART linakuja kutokana na yeye kushindwa kumsimamia mtoa huduma wa mradi huo UDART ambaye ameshindwa kufanya kazi zake kwa ufanisi. Amesema kutokana na kushindwa kusimamia kumekuwako na malalamiko mengi kwa watendaji wa mradi huo, wakiwamo madereva pamoja na wakatishaji tiketi, hali ambayo imesababisha watu kukosa huduma. Jafo pia amemwagiza mtendaji mkuu huyo kuhakikisha mchakato wa kumpata mtoa huduma wa kudumu unafanyika haraka ili kuweza kufanya kazi katika ubora uliotarajiwa na wananchi. Usafiri huu wa mabasi yaendayo kasi ulishapatiwa heshima jijini Dar es Salaam hadi kupata cheti cha kuwa na usafiri ulio bora, na watu kutoka mataifa mbalimbali wamekuwa wakija kujifunza kwetu juu ya mradi huu. Hivyo hatuwezi kuendelea kuwafumbia macho watendaji ambao hawatimizi majukumu yao, alisema Jafo. Bwana, utakumbuka kwamba ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi huu wa 10 2018, si ndio bwana, ambapo kampuni hii bwana ilishindwa kutoa huduma kwa kile ambacho walikieleza kwamba ni kuzuiliwa. Kawaida ya magari yanaanza kufanya ruti zake kutoka pale stesheni, sawa saa 9 ile saa 9 usiku, saa 9 alasiri. Kwa hiyo alfajiri, saa 9 usiku, saa 9 alfajiri. Kwa hiyo sasa leo yani usiku ile ya kuamkia tarehe 10, haya magari yamechelewa mpaka yakatoka saa 11, na wanadai kwamba kuna mgogoro kidogo wa kimaslahi kwa taarifa za chini chini, lakini inaonekana kwamba kuna wale madereva wale baadhi yao wanadai mishahara yao. Kwa hivyo wale madereva wameona hawa jamaa wanatuzingua hata kutulipa hela yetu, kwa ngoja tu tuwazingue zingue.
Katika kuwazingua kuna mmoja wapo sasa akapaki gari kwenye geti la kuingia. Kwa hiyo wakawa wanashindwa geti la kutokea, wakawa wanashindwa kutoa yale magari hapa alipofika ule muda wa kutoa ile saa 9, wakawa wanashindwa kutoa yale magari. Kwa hiyo mpaka waje wanakuja kutoa ile gari ni saa 11 alfajiri. Wakati huo watu kibao kutoka Kimara, kutoka wapi wamepaki barabarani wanasubiria usafiri. Kwa hiyo mwisho wa siku da bwana Msemaji wa UDART Bwana Deus Bugaywa yeye ndo ambaye amesema chanzo cha tukio hilo mpaka wananchi kuweza kuleta vurugu na sintofahamu hiyo ni hujuma zilizofanywa na baadhi ya madereva mishale ya saa 9 la alfajiri baada ya kuziba lango kuu la kutokea magari upande wa mbele pamoja na hali kadhalika ya nyuma kwa kuegesha mabasi yenye urefu wa mita 18 na kusababisha usumbufu uliojitokeza. Baada ya mabasi matano ya kwanza kutoka ndani, dereva mmoja alichukua basi na lenye urefu wa mita 18 basi na kuliegesha eneo la ndani ya lango kuu la kutokea upande wa mbele, hivyo kuziba njia. Na wakati huo huo dereva mwingine aliziba lango la mbele na nyuma kwa basi lenye ukubwa huo huo, alisema bwana huyo. Anasema mara baada ya kufanya tukio hilo, madereva hao walikimbia na funguo za mabasi hayo kusikojulikana, na walinzi walijaribu kuwafuatilia lakini hawakufanikiwa kuwapata. Aidha, Bwana Bugaywa ameomba radhi wananchi kwa usumbufu uliojitokeza kituoni hapo na akikanusha taarifa za ucheleweshwaji wa mishahara ya wafanyakazi hao kutohusishwa na tatizo hilo. Tunapenda kufafanua kwamba mishahara ya wafanyakazi wa mwezi Septemba imeanza kulipwa tokea Oktoba 9, na hatuoni sababu ya kuunganisha swala hilo na mishahara. Tayari tumepeleka swala hilo mbele ya jeshi la polisi na hatua za kiuchunguzi zinaendelea ili kuwabaini waliofanya uhalifu huo. Bwana, basi hiyo ndo taarifa ambayo kwa kweli katika siku ya tarehe 10 mwezi huu wa 10 imekuwa ni kubwa sana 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 sana, ihusuyo mabasi ya mwendo kasi. Wengi mnafahamu jinsi gani ambavyo usafiri umekuwa ukisaidia. Sema katika siku za karibuni kwa wale ambao tunaishi Dar es Salaam mtagundua kwamba kwanza yale magari yanachelewa kufika kwenye vituo, alafu cha pili yanajaa sana. Ule utaratibu uliokuwepo mwanzoni kama hamna. Sometimes unakuta hata vile vituo vya kukatia tiketi na venyewe ni tatizo kidogo. Kwa hiyo dahi bwana, mambo yanakuwa ndivyo sivyo kabisa. Lakini waziri huyu ameamua kuzungumza, na Mheshimiwa Rais pia alikuwa ameshamwagiza kwamba aangalie nini cha kufanya. Na huyu mkurugenzi Lwakatare huyu wa UDART anaagizwa sasa kufanya mchakato wa haraka wa manunuzi wa kupata mtoa huduma wa moja kwa moja kwa sababu aliyeko ni wa kipindi cha mpito. Sawa bwana. Lakini pia anamwagiza katibu mkuu wa TAMISEMI aangalie kama kuna watendaji wa ngazi mbalimbali katika DART ambao kwa njia moja ama nyingine wanashiriki kufanya hujuma wa mwenendo huo usio mzuri, afanye mabadiliko haraka. Yani kama kuna wazembe wazembe wafanyie mabadiliko haraka kabisa kabisa kabisa. Ni tukio ambalo I say hii imenishangaza hii. Yani unatumbuliwa ndani ya dakika 10 alafu inaonekana ngoja tumpe nafasi. Lakini huyu ni nadra sana matukio haya kutokea. Yani ndani ya dakika 10 unatumbuliwa. Yani alafu nakaa nafikiria nahitaji roho ya Mungu sana awe ndani yako mpaka uweze kurejeshwa kwenye nafasi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam huyu anaitwa Paul Makonda. Anasema hafurahishwi na namna mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam unavyoendeshwa na kugeuka kuwa kero kwa wananchi badala ya kuwa msaada kama yalivyokuwa matarajio ya serikali na wananchi wake. Makonda amesema hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram, mabibi na mabwana, huku akiwataka viongozi wanaosimamia mradi huo akutane nao mapema asubuhi ya leo katika stendi ya mabasi ya mwendokasi eneo la Kimara. Sifurahishwi na namna mradi wa mwendokasi unavyoendeshwa, kwani matarajio ya Mheshimiwa Rais Magufuli ni kuona changamoto ya muda mrefu ya usafiri wa wananchi wa jiji la Dar es Salaam ikigeuzwa kuwa historia kupitia mradi huo. Kwa sababu hizo, nimeagiza watendaji wote wanaosimamia mwendokasi ni wakute Kimara stendi ya mwendokasi kesho, kwa maana ya leo sasa saa 12:30 asubuhi, wanieleze kwa nini hakuna hatua madhubuti walizochukua huku wakishuhudia kero wanazopitia wananchi. Nitumie pia fursa hii kuwaomba radhi wananchi kwa kero hii na niwaahidi kuwa jambo hili litapatiwa ufumbuzi hivi karibuni. Tukutane mapema asubuhi mwendo kasi Kimara, ameandika Po Makonda. Bwana, mapema Oktoba 10, 2018 katika kituo cha mabasi hayo Kimara pale kumeonekana kuwa na mlundikano wa abiria wengi sana hadi kusababisha baadhi yao kuzirai kwa kukosa hewa ya kutosha, huku wengine wakigombania kwa kupitia dirishani mara baada ya magari hayo yalipotokea. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na msemaji wa UDART Bwana Deus Bugaya, anasema chanzo cha tukio hilo ni hujuma zilizofanywa na baadhi ya madereva mishale ya saa 9 alfajiri ya tarehe 10 baada ya kuziba lango kuu la kutokea magari upande wa mbele pamoja na hali kadhalika wa nyuma kuegesha magari yenye urefu wa mita 18 na kusababisha usumbufu uliojitokeza. Baada ya mabasi matano ya kwanza kutoka ndani, dereva mmoja alichukua basi lenye urefu wa mita 18 na kuliegesha eneo la ndani ya lango kuu la kutokea upande wa mbele, hivyo kuziba njia. Na wakati huo huo dereva mwingine aliziba lango la mbele na nyuma kwa basi lenye urefu huo huo, alisema msemaji huyo. Baada ya kufanya tukio hilo, madereva hao walikimbia na funguo na mabasi hayo kusikojulikana, na walinzi walijaribu kuwafuatilia lakini hawakufanikiwa kuwapata. Na anaomba radhi wananchi kwa usumbufu uliojitokeza, lakini kikubwa zaidi ameamua kukanusha taarifa zinazoeleza kwamba pia madereva hao wameamua kufanya makusudi kwa sababu wanadai malimbikizo ya mishahara yao, na kusema kwamba tayari mishahara ya miezi Septemba imekwisha kulipwa kuanzia Oktoba 9, na hawa kwa hivyo hawakuona sababu. Kwa hiyo kimsingi ukitizama mshahara wa mwezi wa 9 umelipwa Oktoba 9. Kwa hiyo wamecheleweshewa kidogo hapo, si ndio? Kuna siku kadhaa amecheleweshewa hapo. Anyway, yako mengi sana ya kufahamishana. Kwa hivyo ndugu yangu, tunaendelea kuifuatilia taarifa hii kwa kina na kukujuza zaidi. Kikubwa hakikisha una subscribe Gilly Bonny Online TV, usisahau ku like na kisha kucomment. Maoni yako ni muhimu sana katika hili. Ile kengele ya notification usisahau kuibofya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.